Kama mnavyofahamu, mimi nimetoka kwenye wilaya ya Ileje, ni wilaya ya pembezoni. Tuko mpakani na Malawi na kidogo Zambia, na tuko jirani sana na Tunduma ambako ni mpaka mkubwa unaofungua nchi yetu kwa nchi mbalimbali. Na wilaya yetu sisi, niseme tu kwa bahati mbaya, ni wilaya kongwe, lakini imekuwa nyuma sana kimaendeleo, hasa maendeleo ya miundombinu. Kwa kiasi cha awamu zote nne wilaya zilizopita, wilaya yetu imekuwa haina miundombinu ya barabara za lami, haina miundombinu ya maji ambayo yani inatosheleza, haina miundombinu ya umeme, na hata taasisi za mafunzo zimekuwa hazipo. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa iliyonifanya mimi nione kuwa kwa nini wilaya yetu sisi pamoja na kuwa ni ya miaka mingi iko nyuma kiasi hiki. Tumekuwa tuna wabunge, tumekuwa mpaka na mawaziri kutoka kwenye wilaya yetu, lakini kwa maendeleo tuko nyuma. Tumezungukwa na wilaya nyingine karibu 6 pale. Wenzetu wana barabara za lami, wana miundombinu mizuri mizuri, lakini sisi hatuna hata barabara moja ya lami inayotuunganisha na wilaya hata moja. Pamoja na kuwa kulikuwa kuna juhudi kubwa sana ya serikali ya kujenga mabarabara. Lakini vile vile changamoto kubwa kwetu ilikuwa ni miundombinu ya umeme na maji. Wilaya yetu inapata mvua takriban miezi 6 mpaka 7 kwa mwaka. Mvua nyingi. Lakini maji yetu ya kunywa sisi ni ya shida, kwa sababu hatuna miundombinu ya kuweza kuyachannel yale maji yafikie wananchi. Lakini hata swala la umeme, umeme umekuwa kidogo sana, hasa pale pale katikati ya makao makuu ya wilaya tu, lakini kwingine kote kulikuwa ni giza. Lakini vile vile hata miundombinu ya afya na miundombinu ya elimu. Na unajua huduma za jamii ni muhimu sana katika maendeleo ya jamii yoyote ile. Kwa hiyo mimi nilipofika pale nilijiwekea vipaumbele na nikawaambia na wananchi wangu kama njia ya kuwashawishi wanipe ridhaa niwe mbunge. Nikaambia jamani, mimi mkinichagua nitapigania sana barabara kuu ya lami ambayo imekuwa ikizungumzwa kwenye ilani zote 4 zilizopita. Lakini vile vile nikawa tayari nilikuwa nimeshaanza mikakati ya kutafuta fedha kwa ajili ya kujenga hospitali ya wilaya. Nikafanikiwa kupata hiyo fedha ya mara ya kwanza kwa ajili ya kujenga hospitali ya wilaya. Nzuri sana, inaitwa ina OPD na wodi ya wazazi ya gorofa, kwa hiyo wanasema magorofa ya Mbene ndio inavyojulikana. Nikawaahidi vile vile kupigania sana masuala ya elimu na hayo maji. Kilichofanyika sasa, baada ya mwaka mmoja na nusu wa mimi kuwa mbunge, barabara ile kuu inayotokea Mpemba ambako ndio kwenye junction ya Tunduma na Ileje ikapangiwa budget na ikaanza kutengenezwa. Kwa hiyo ikaanza kujengwa ile barabara hata chini ya ile miaka niliyokuwa nimewaahidi wananchi. Kwa hiyo ilikuwa ni mafanikio makubwa sana kwetu kuona barabara inajengwa kwa kiwango cha lami ya kwanza kabisa katika wilaya yetu baada ya miaka 40 na kitu. Wakati huo huo na hospitali nayo imeanza kujengwa na ikawa imefikia mahali pazuri tu. Lakini vile vile kukawa na miradi ya maji. Kuna miradi ya maji karibu kila kata wilaya yetu ya Ileje. Miradi mikubwa na mizuri. Na eneo kubwa ambalo lilikuwa linalalamikiwa sana la pale pale ambako tunaweza tukaita ndio katikati ya wilaya yetu, Isongole na Itumba, kuna tanki kubwa sana la lita 500,000 linajengwa la maji. Kwa hiyo vitongoji vile vilivyokuwa vikipiga kelele sana kuhusiana na maji wanapata maji, na bado wanamalizia tu vitu vidogo vidogo, lakini maji yapo. Kwa hiyo nayo nikaihesabu kama ni mafanikio ya kipindi changu. Zaidi ya hapo tukapata vile vile serikali Ikatupendelea tena awamu hii tukapewa tena fedha za nyongeza za kumalizia ile hospitali ya wilaya, na yenyewe ni kubwa, ina majengo 7, yote yanayohitajika yako pale. Sasa hivi wanamalizia masuala ya vifaa na nini ili hospitali ile ianze kufanya kazi vizuri zaidi. Lakini vile vile tukapata vituo vya afya vikubwa viwili. Kimoja kiko Ibaba katika kata mojawapo na ingine kiko Lubanda. Hicho cha Lubanda kimeongezewa kwa sababu na mimi mwenyewe nilishachangia karibu mifuko 260 ya simenti, karibu milioni 6 hivi kwenye hicho kituo. Kwa hiyo lile jengo nalo limebakia pale, litakuwa ni jengo la wanaume, na hicho kituo kilichoongezewa kujengwa pale kimeweka sasa, kimeainisha majengo mengine ambayo yanahitajika kwa ajili ya kuendesha kituo cha afya ambacho kinajitegemea kabisa hata kwa operation hata kwa nini. Lakini binafsi zaidi ya hiyo miradi ya serikali nilihamasisha ikapatikana fedha kwa ajili ya kuweka redio yetu ya jamii. Kwa sisi tuna Ileje FM, redio yetu pale inasikika vizuri sana. Hata tunapokuwa bungeni wana linki, wanasikia kabisa tunavyozungumza bungeni. Kwa hiyo wananchi wanasikia, hata siku kama mheshimiwa mbunge wao na jambo nalizungumza bungeni wananisikia wananchi wangu kupitia redio yetu ya Ileje FM. Lakini vile vile nimewezesha kupata fedha kwa ajili ya kujenga VETA. Kwa hiyo tuna VETA sisi Ileje. Wilaya zingine zote pale mkoani kwetu sisi hawana VETA, lakini mimi nina VETA. Kwa hiyo nayo ni juhudi moja wapo ya vitu ambavyo nimevifanya, na inasaidia sana vijana wetu wanapomaliza shule kwenda kujifunza ufundi. Na VETA imeshaanza kufanya kazi. Lakini zaidi hapo pia nimesaidia miradi ya maji kwa kujitolea kuleta vifaa vya kupandisha maji kwenye shule ya sekondari ya Bupigu. Lakini vile vile nilijitolea kuleta vitanda vya kujifungulia wanawake katika hospitali zote kuu za pale wilayani kwetu, pamoja na zahanati, pamoja na delivery kits, yani vile vifaa ambavyo kina mama wanapewa, wanaambiwa wanahitaji kwenda navyo kwa vya kujifungulia. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya hizi shughuli mbalimbali ili kusaidia huduma za jamii ziwe nzuri zaidi. Nisaidia vile vile hospitali ya wilaya kutoa kifaa cha kupumulia, inaitwa oxygen concentrator, kwa ajili ya watoto njiti. Kwa hiyo nimekuwa nikijitoa kufanya vitu mbalimbali vya kijamii kwa sababu hiyo. Nimejitolea sana kutoa mabati kwa ajili ya zahanati ambazo zilikuwa zimejengwa kwa nguvu za wananchi kama kwenye kata 10 hivi. Tumesaidia vile vile kutoa madawati. Madawati niliyotoa kwa fedha yangu mwenyewe, lakini vile vile madawati yale ambayo yalitolewa na serikali. Lakini pia mtambue kwa ukiwa mbunge una mfuko wa jimbo. Kwa mimi nilichohakikisha kwa mfuko wangu wa jimbo nimeugawa, kila kata wamekuwa wakipata share. Haikuwa tu kutoa ovyo ovyo. Kila kata wamepata mradi mmoja wapo kati ya miradi walioiainisha kuwa wana shida ya kusaidiwa, imesaidiwa. Kwa hiyo ukienda jimboni kwangu hautakuta kata hata moja itakao kulalamikia kuwa wao hawajaona mfuko wangu wa jimbo umefanya kazi gani. Lakini kitu muhimu zaidi ambacho mimi namshukuru Mungu na nawashukuru sana Wanaileje ni ridhaa yao. Mimi ni mwanamke. Mimi ni mwanamke katika jamii ambayo mfumo dume ni kwa kweli ni mkubwa. Mikoa yetu kule kama mnavyofahamu mfumo dume ni mkubwa. Lakini pamoja na hayo walikubali kunipa nafasi, kunipa fursa ya kuwa mbunge wao kwa kusema wacha tumpe mama safari hii tuone itakuwaje. Nataka kuamini sana kwa sikuwaangusha, kwa sababu mrejesho ninaopata ni kuwa wanachosema ni kuwa katika wabunge wote waliokuwa pale nimejitahidi kufanya mambo mengi sana, na mimi namshukuru Mungu. Na nalotaka kuambia sasa hivi ni kuwa ninawaomba tuendelee kushikamana vile vile kama tulivyofanya. Tumefanya mengi sana kwa kushirikiana. Unajua watu wanapokukubali wakakupa ridhaa, inakuwa vyepesi wewe kwenda kwao Ukaongea nao mipango mkakubaliana. Maana kitu nilichofanya mimi ni wakati wa uchaguzi nilishikana na madiwani wangu. Kwa hiyo tulikuwa tunakwenda kwa sauti moja. Kwa madiwani karibu 17 kati ya kata 18 wote ni wa chama changu mimi kinachotawala. Mmoja ndio tulimpoteza, yeye ndio wa chama upinzani. Lakini bado hata yeye tunafanya kazi vizuri sana. Kwa hiyo masuala yote ya maendeleo kwake kwangu tunashirikiana. Sasa tulivyofanya hivyo, kama sisi viongozi tukiwa tumesimama pamoja, inakuwa vyepesi sana hata kushirikiana. Kwa mfano, wanapokuwa wanahitaji vitu kama simenti au mabati kwa ajili ya miradi kwenye kata zao, basi mimi tunasaidiana kuvipata. Nimegawa kompyuta shule za sekondari zote za kata kwa ajili ya walimu wakuu, na imewasaidia sana sana kuchapisha, kuandika, kutunga mitihani. Unajua ilikuwa ni kuandika kwa mkono alafu wanapeleka mahali kwenda kuchapisha. Hiyo imewarahisishia sana. Lakini vile vile hata shule za msingi kule ambako kuna umeme nimejitahidi kuwagawia computers. Kwa hiyo hii imesaidia, lakini vile vile nimesaidia polisi kuwapa computers na printers kwa ajili ya kufanyia kazi zao, na tumeendelea kuwa tuna mashirikiano mazuri na vyombo vya dola vilivyoko katika wilaya yangu. Na hii imenisaidia kwa sababu najua unaweza kukuta sehemu nyingine mbunge na DC hawaivi. Si mnajua hivyo, mnasikia hiyo? Au mbunge na mkurugenzi hawaivi, au mbunge na mkuu wa mkoa hawaivi. Mimi kwangu ni tofauti na hicho, na hilo ni jambo la msingi sana katika uongozi. Kama uko vizuri na viongozi wenzio, inakuwa rahisi sana kufanya kazi za kuwatumikia wananchi. Sasa mimi nategemea kurudi tena kwenda kugombea ubunge, na ninaamini wananchi wangu bado wana imani na mimi, watanipa ridhaa. Najua wako watu wanapita pita, kwanza wanavunja sheria, lakini mimi sio kazi yangu kuwafuatilia wao, viko vyombo vitakavyo deal nao. Lakini najua wananchi wangu wana imani kubwa na mimi, na kama mama nataka niwaahidi kwa yale ambayo nimeyafanya, niko tayari kushirikiana nao tufanye makubwa zaidi. Niwashukuru sana kwa kibali mlichonipa wakati wa uchaguzi wa 2015, wa kunipa nafasi ya kuwa mbunge wenu. Naamini nimewatumikia kwa uadilifu, kwa uaminifu na kwa bidii zangu zote. Tumefanya mengi, Ileje yetu imebadilika sana na imekuwa bora, na mtu yote anayekuja Ileje ambaye alikuja miaka ya nyuma ataona tofauti. Na ninaamini bado tutaendelea kushikamana, tufanye kazi tulioibakiza. Tumebakiza vitu vichache sana kwa kweli. Tumepiga hatua kubwa. Bado tumalizie barabara yetu iende mpaka Kasumulu. Bado tunatakiwa kujenga kituo chetu cha forodha ambacho rais aliagiza kijengwe kabla hata barabara haijaisha. Lakini vile vile kuna shule ya wasichana ya sekondari ya bweni ambayo pia bado tutakuja kuijenga. Na bahati nzuri sasa hivi serikali imepata fedha ambayo ni ya Benki ya Dunia, na tayari nimeshaanza mazungumzo na serikali na wameniahidi watakuja kujenga hiyo shule. Kwa hivi ni vitu ambavyo mimi naamini tukiungana tutavimalizia na jimbo letu litakuwa zuri sana. Bado tuweke viwanda vyetu na maeneo ya viwanda tayari yameshaainishwa. Kwa sasa hivi kilichobakia sisi ni kuchakarika na ujasiriamali, ni kuchakarika na kuzalisha mazao yetu. Serikali imeturuhusu kuuza kokote tunakotaka. Kwa hiyo sasa hivi wananchi wajitahidi tu kuzalisha kwa wingi na wahifadhi mazao vizuri, kwa sababu kama mnavyojua majirani watakuja kutugongea mwezi wa 8 na wa 9 kutaka chakula, na watakuja kutaka kununua kutoka kwetu. Kwa hiyo sisi tujipange vizuri, tuweke mazao yetu vizuri, wakati ukifika tutapata neema ambayo tunastahili, kwa sababu sisi ni wachapakazi.